Katika kanuni Allah akaweka kanuni ya mtu kuishi maisha mazuri, elekezi. Allah anatuelekeza imo ndani ya Qur'an. Unataka kuishi vizuri wewe? Ndiyo, Allah ametoa kanuni elekezi. Akasema hivi, Suratun Nahli aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, mwenye kufanya mema awe mwanamke au mwanamume, mema yale aliyoyaridhia Allah, naye akawa na imani kipindi hicho. Akiwa na imani alafu akatekeleza mema, kama anataka maisha mazuri, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kanuni elekezi hiyo. Unataka kuishi vizuri, Mungu ndiye aliyekuumba anakuambia hivyo. Kuwa mwema, uwe na imani, imani na wema utekeleze, utaishi vizuri tu. Sije ukasema mbona kuna watu wanaishi vizuri na wala hawatekelezi hayo yanaitwa mema. Hapana, mizani yako sio sahihi, umjui huyo. Nenda kamwangalie kama anaishi vizuri kweli. Uzuri si kumiliki sana, kuishi vizuri sio kumiliki sana, ni kutulizwa hapa ndani ya moyo, ukaweza kufanya mambo yako, ukakaa na familia yako, ukazungumza na watu, mkapendana, hapo ndo unaishi vizuri. Lakini wewe una kila kitu nyumbani kwako, huwezi kurudi mpaka watu walale. Maisha mazuri gani? Ndio mazuri haya? Mwanao akitaka kukuona anakuogopa, anafikiria mara kumi kumi. Maisha mazuri gani? Na kila kitu unacho. Kwa hiyo kuwa mwema, itangulie imani, alafu ufanye matendo mazuri.